Judges, stupid judges wa saba, mmoja tu ndiye alikuwa mwerevu, wakabaki wa sita. Hao wa sita walikuwa Wakristo. Imagine. Sasa hii nchi inafaa pia tulete Waislamu kidogo wakuwe second in command, sababu ukiangalia Wakristo hawa saba hawa majaji wa sita wote ni kumbavu, hawakuwa wanafikiria. Tukianza na Martha Koome, is a stupid woman. Anakaa tu kwa kiti alafu anatoa ruling ya ujinga bila kufikiria.
Hata kuwa na suruali.
Mimi nataka kuambia Waislamu, na Waislamu wangapi wako hapa? Nataka kuambia Waislamu, Wakristo they are very stupid. Very stupid. Mimi sikuwa hapo nikitoa hiyo ruling. Mimi sio stupid, lakini Wakristo wale walikuwa pale kwa koti, Supreme Court.
Chief, angalia.
Tukianza na Martha Koome, Philomena Mwilu na ule Smokin Wanjala na hiyo, those people are very haki wakufikiria wakitoa hiyo ruling. Nyinyi mkiangalia saa hii, hii nchi inafaa tubadilishe katiba. Hii katiba ikuwe kama ya Tanzania. Mkristo akiwa ndio president, Muislamu akuwe ndio mdogo wake. At least kama mdogo wake angekuwa Muislamu, hii ujinga ingefanyika. Sababu hata Korani iruhusu upuzi kama hiyo. Na ndio muona Waislamu peke yake ndio wameweza kuandamana huko Mombasa. Kwa nini nyinyi Wakristo hamjaandamana? Si nyinyi mna support hii kitu? Mimi nawauliza, si nyinyi wote ni Wakristo hapa? Nyinyi mmeona kuna Mkristo ameandamana? Hakuna. Lakini Waislamu wamejitolea na wakasema hawataki hiyo kitu kabisa, na wameandamana ya ukweli. Na mimi nimekuja kuwaunga mkono, sababu hata saa hii ukiangalia Uislamu na Ukristo, Uislamu ndio second in Kenya, alafu Wakristo wanaongoza. Kwa nini tukua tunasukuma tu Waislamu kando? Bwana, saa hii imefika wakati ya Waislamu pia wakuwe hapo juu kidogo. At least hii upuzi yenye wale majaji wa saba wale majaji wa sita walikuwa wanatoa itaisha. Kama Smokin Wanjala amesoma hivyo, aki hakufikiria. Hata mimi nashindwa bwana. Na anaitwa Wanjala Muluya, yani Muluya mjinga kiasi gani? Aki Smoking aki huyo jamaa ndiye amesoma hapo, anaongeanga kizungu tamu sana. Yaani kizungu ilipotea mpaka akatoa ruling ya ujinga kama hiyo. Na huyu mama, mimi nataka kuambia huyo Koome anakaa tu Koome. Huyo mama akili yake yuko sawa, sababu kutoka tu achukue hiyo kiti pap, hizo koti siku hizi wa Kenya hawana imani nayo. Anaendesha hiyo koti ni kama choo anaendesha. Maneno ingine nataka kuongelea ni Gachagua. Unajua huyu jamaa ushaiona choo? Choo inaingianga kila kitu, si ndio? Gachagua ako kama choo. Kila kitu anatoa kwa mdomo bila kufikiria. Unajua kienda choo hata unaanguka tu ndani, kitu inaweza anguka tu ndani. Sasa Gachagua afikiriangi, anatoanga tu kitu. Mdomo ya Gachagua inanukanga tu kila siku.